Nduthi no vitukanya wa ndeto wa kusiwa kanisani mu vaa musyini wa Ilovi utukuni wa kwamukia umunthi. Na vaa ni Wa Mitu Show na ini iloli ya Umbea maũvoo monthe ndiakuetea na ndutanie ndu subscribe na nduni follow nthini wa social media platforms syakwa syonthe. Yo ndio chao kila kiendee. Makanisa ala methĩtaa ma kuokoka na twĩ saa 9, saa 9, saa 8 sya ũtukũ vandũ vau vau. Vala kanisa ũsu ũkũnĩa atũi ala me ngalĩko me vakuvĩ navu, ala matũi ala mekalaa vakuvĩ na kanisa ũsu kelele twĩ saa 9 sya ũtukũ. Na ĩla atũi mavithũkĩie kanisa ũsu, andũ ala me kanisanĩ ũsu mambĩĩa kũvĩtũkana namo. Na video nĩ ngwamba ũmwĩkĩĩa kwamba kũmĩloela mũnango.
Sasa hivi unakuja, hawa watu wengine walikuwa wapi?
Endeni mlale. Record, record, evidence. Tumetoka na hii kelele.
Wewe rusha mawe, wewe
Rusha mawe lakini kuma mamako nikitoka hiyo kanisa utajua.
Unaona? Unaona huo mbwa anarusha mawe? Wewe! Unaona?
Kumanga nikishuka hapo utati.
We cannot sleep ati church inaomba.
Acha hao watu.
Kwani nyinyi ndio mnaomba nini?
Hapo.
Peleka ujinga huko madam, tutakukanyaga wewe, mavi wewe.
We cannot trespass. Hii ni bedroom yangu hapa. Saa hii saa 7, saa 8 mnaomba nini? Kwani sisi hatujui kuomba Mungu?
Watu sita mnaweka redio kwani
Watu sita mnataka mkweni kama mnaomba. Nyinyi ndio mnaomba nini?
Hata ni kama malaya wewe. Yaani ukikuja uongee hiyo design unaongea, sawa?
Hii ni ujinga, hii ni ujinga, mnatupima ujinga.
Nikikuja uongee hivyo venye unaongea.
Story ĩsu ya kanisani nĩkwate nĩwamĩthukĩĩsya yonthe na kĩla kĩendee vu nĩkwate nĩwakĩw'a. Na kĩla kyaũmakya nĩ kana ala me kanisani mekwĩfanya natangie meũthaitha Ngai saa 9 sya ũtukũ nĩmo mekũuma na mbee wa ala mokomea mekata maeko makũnĩa kelele we na maũndũ vu methĩ tough. Kwanza na kana nĩmo mavithũkĩie kanisani ũsu. Na ivaa ve story ĩngĩ nayo ĩshikĩte mwaki sana ũtanesya ũmĩw'a we. Na nĩnakwete we nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtawa ũkũni wa kakara. Kĩndũ kyu nũkĩsĩ we ila miracles sya ũvũngũ. Na ivaa ve na prophet ũmwe ũnayumĩlye na aelesya Wa Mitu Show ũndũ weekaa we mwene ena marafiki make ala makũnaa ũkũni wa kakara. Na ĩtũelesye ve story ĩmwe tũnengie asya kana ve ĩvinda maendie kũya Lang'ata, vaa Lang'ata vathikawa andũ mathi moosa mavĩndĩ ma mũndũ wakwie tene. Vala nĩ skull na moko nini, na mathi kwĩnzĩa mũsyĩ kwa kĩveti kĩmwe kyaĩ na mbesa sana. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmoka makenga kana kwaku mũsyĩ ve kĩndũ kyenzĩiwe vau, na i kĩndũ kye, no, not kĩndũ kyenzĩiwe, yani ve mwĩĩ wa mũndũ wathikiwe vau, na nĩtũkwenda tũko kũkumĩsya syĩndũ isu kwaku. Na nĩwĩsĩ ĩsu nĩyo nzĩa ya ũmantha kyaũ mbesa kuma kũla kwĩ mũndũ. Na mission ĩsu nĩyafauluie na nũĩmĩelesya vandũ mamĩkangie nũndũ wesie ĩthĩa yĩ successful. Na Wa Mitu Show novo ũkakwata stories ta isu kwamba ũmĩthukĩĩsya nesa yonthe mpaka mwisho.
Mifupa za watu ambayo wamekufa.
Skull.
Yes, skulls. Kwa mfano kama skull ya kichwa ya mtu. Na tungeenda tuichukue na tujue vile tutatumia hiyo kichwa kuenda kuipanda kwa boma ya mtu ambaye ako financial potential. Na unajua manabii wa uongo, na hata ni vizuri tuzungumzie hiyo hapa. Unapata manabii wa uongo, mtu yeyote atakuja kwa makanisa yao ama kwa madhabahu yao, lazima akiwa ako na pesa, lazima wamweke karibu. Lakini mtu akikuja ni mtu hivi hivi hana fedha, Kiuchumi ako vibaya kidogo, huyo ndio wale wanakaanga kule nyuma.
Anakaa mbali.
So wakati sisi tulikuwa tunajua kuna mtu amekuja kututembelea kutoka kwa UTV ama kutoka kwa program fulani, na amekuja akiwa financial stable. Na tutajuaje mtu ako financial stable?
Mlikuwa mnajuaje?
Of course, wakati umekaa tu na mtu kwa ofisi mnaongea, ile unasikianga wanaita one on one. Si unamuuliza, "Mama, unafanya kazi gani?"
Ebu before uingie hapo kwa kazi gani? Hii kuona mtu, hii kuona mchungaji wa Mungu one on one. Unaonekananga free ama lazima alipe ndio uonekane?
Okay, sasa hapa kuna njia mbili. Maandiko inasema, ukisoma Biblia, Yesu aliambia mitume, wakati mtaenda huko nje kuhudumia watu, mjue hizi vipawa mumepewa bure, kwa hivyo mkienda kuhudumia watu, muwahudumie bure.
Bure.
Sasa hapa kuna kuanga na trick mbili. Sisemi kutoa sadaka ni makosa. Kutoa sadaka ni maandiko. Lakini nataka tutofautishe kati ya mtumishi wa Mungu wa kweli hapa na huyu nabii wa uongo. Wakati nabii wa uongo anataka, amepanga siku ya Friday ama Tuesday, mara mingi hizo ndio siku anatumia kuonana na mtu, hata inaweza kuwa Wednesday. Lazima huyo mtu anakuanga ametayarishwa psychological ya kwamba ukija lazima ukuje na a certain amount of money. Maana yeye kumuona sio bure. Na unajua sasa kwetu wakati huo nilipokuwa nabii wa uongo, sisi mawazo yetu na wafanyabiashara ilikuwa ni kitu moja. Sisi washirika tulikuwa tunawaita customers.
Si washirika sasa.
Hao si washirika, hawa ni wateja wetu. Kwa hivyo kitu yoyote tunakaa na ule mtu, lazima tupige hesabu ya kwamba huyu mtu anakuja kutumia stima hapa, anakuja kukalia kwa viti hapa, anakuja kutumia yani vitu vyetu hapa. Kwa hivyo hata tumie hizi vitu aende vile alivyokuja. Kwa hivyo akija lazima aache kitu kwa njia moja ama nyingine.
Lazima alipie.
Na sasa hapa hatuko kwa huduma, tumeingia kwa kazi. Ndio unaona wale wachungaji lazima wataweka pesa kiwango fulani ya kwamba lazima umuone. Lakini ile mtu ambaye mtu unataka kwenda kuona mtu wa Mungu mahali iko kwa maandiko. Ukiangalia hata wakati wa mfalme Sauli ndiye atawazwe na Samueli, punda ya baba yake ilikuwa imepotea. Mfanyikazi mmoja wa Sauli akaambia Sauli, ni vizuri wakati tunaenda kwa nabii wa Mungu tusiende mikono mitupu, kwa sababu atatumia kipawa yake pengine kuwa ya faida kwetu, nasi tumshukuru kutoa hiyo sadaka kwa hiari. Lakini Samueli hakuwa amewaambia kiwango fulani. Hawa wenye wanakuwekea kiwango fulani ndio unione. Hii ni character ama ni traits ya manabii wa uongo, because they are naming their price.
Okay. Sasa mtu amekuja, umejua huyu mtu ni tajiri, ako na pesa. Sasa mlikuwa mnafanya aje next?
Okay, hata nikurudishe nyuma kidogo, pengine watu wengi wanaweza wakarelate ama wakaelewa na hii. Kitu cha kwanza tulikuwa na mbinu nyingi ya kujua uwezo wa mtu ama ujumbe wa mtu, na najua pia tukiwa kwa muda tutazungumzia kwa undani. Kuna vijana sisi tulikuwa tunaita mercenaries, na hawa vijana ni watu ambao tunafanya kazi nao kwa ukaribu kwa madhabahu. Kuna wachungaji aina mbili. Kuna wachungaji wale wa kweli wako kanisani au ni wa ukweli, wale wachungaji wa ukweli mwenye mnajua huyu mtu ni mchungaji, hata ukimsikiza akihubiri, akipewa nafasi ya fundisha mahubiri, unasikia anaongea ukweli. Lakini sasa kuna wale ambaye ni wachungaji, lakini hawa ni masenari wetu, lakini wako kwa grupu ya wachungaji na wanafanya kazi na manabii wa uongo kwa ukaribu sana. Sasa hawa wanakuanga ni wafanyikazi wa kulipwa, sio wa huduma. Na sasa hawa ndio walikuwa baadhi ya watu wa kutupea information na kuelewa uwezo wa mtu. Kwa mfano, akiwa amesimama pale kwa mlango nje, anaweza akawa amesimama mahali anaona magari zile zinaingia kwa compound ya kanisa, na akiona gari nzito imeingia lazima amark, maana hiyo ni baadhi ya kazi yake, ajue huyo mtu amekuja na hiyo gari nzito sana hapa, who is that person? Kwa hivyo tunaanza kumpea kibarua ya kuanza kuelewa huyo mtu. Wakati huyo mtu atakuja ingia afike kwa mlango, lazima angemsalimia, na hiyo kumsalimia sio ile salamu za kawaida, ni salamu ya kumhoji. Kwa mfano, angechukua simu na aiweke hata kama ni kwa mfuko ya koti ama chochote ambayo ni chombo inaweza ikakutumika kuwa rekoda, akaiweka kwa mfuko ya koti na akafunga koti yake vizuri, hauwezi ukaiona. Na atasalimia huyo mama, kwa mfano ni mama ama mwanaume, amwambie mama, Bwana asifiwe, karibu sana huku kwetu kanisani, tunapenda wageni. Ni mara yako ya ngapi kufika hapa? Oh, ni mara ya kwanza, karibu sana. Naomba tuombe na wewe kabla hata hujaingia kanisani. Na ataanza kuomba maombi ambayo huyo mama ama huyo mgeni akifikiria anasikia ni maombi ya kawaida sana. Na utamsikia ameanza kusema kwa mfano, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, huyu mama ambaye amekuja hapa ni mara yake ya kwanza, ninaomba leo ikuwe ni mchana wake wa kukutana na Mungu. Alafu utamsikia anamuuliza, mama, na ni kwa nini tukiomba nimesikia ndani yangu ninaambiwa tuombe tukemee maroho ya magonjwa sana. Mama mwenyewe ndiye ataanza kufunguka. Saizi hata vile tunaongea na wewe, mama yangu ni mgonjwa nyumbani. Sasa huyu kijana atamuuliza jina ya mama ni nani? Si amemwambia jina. Anaishi wapi? Ataanza sasa kumchimba hivyo pole pole. Sasa usisahau ako na rekoda hapa. Sasa akichukua information kama ya watu 20 ama hata 30 ambayo wamekuja wageni, ujue hizo ni baadhi ya ujumbe zitatumika kwa unabii kwa hiyo siku kanisani. Sasa tofauti ni vile italetwa, haitaletwa kama vile ule mama alipeana.
We.
Sasa kwa mfano utasikia nabii amesimama kwa madhabahu na ile ucheshi ucheshi, uchangamfu uchangamfu, na wale wanaelewa wakati nasema nilikuwa nabii wa uongo, mara mingi tulikuwa walevi sana. Hiyo kazi huwezi fanya ukiwa soba.
Sure.
Hakuna nabii wa uongo ambaye anafanyanga unabii akiwa soba.
Kanisani.
Is either ni mlevi, mtu wa madawa ya kulevya kupindukia na vitu kama hizo, kwa sababu vitu yenye unafanya mara mingi huwa inakuja inakuwa inaanza kukuhaunt. Sasa una oppress zile guilty conscience ya zile uovu umefanya kwa kutumia madawa, na inabidi uishi ukiwa mlevi sana ndio usiweze kukumbuka ile madhara ama uovu ambayo unafanya. Sasa utapata amekuja amesimama kwa madhabahu, ataanza kusema can I prophesy? Na utasikia kanisa wanasema prophesy papa.
That's right.
Na sasa ni kumuamusha, kumuexcite, kumchocha. Na unaona manabii wa uongo mara mingi huwa wanafanya hiyo unabii wa uongo kwa environment ya kelele.
Lazima kelele, kuna mtu anasema prophesy papa, kuna mwingine anamchocha huko anamwambia hey, man of God go deeper. Yani lazima wa create environment ya kelele na ndio waweze kushika mawazo ya watu. Na psychological speaking, wakati kuna hiyo kelele mingi na vyombo na vitu kama hizo, ni rahisi sana huyu mtu kucontrol mawazo ya watu, maana hizi kelele zimeshika mawazo ya watu. Kitu ya kwanza, wageni ama wenyeji, watu wanashindwa ni nini inaendelea. Sasa it's a way of getting attentions of people. Na sasa hapo wale vijana wake ndio wanaanza kumpea morale, na hapo sasa ndiye ataanza, utasikia anasema, na hata saizi vile tunaongea kuna kitu nimefunuliwa, nimesafiri katika ulimwengu wa roho, na hivi ndio tulikuwa tunafanya. Nimefunga macho yangu na katika ulimwengu wa roho nimeona kuna mama mahali, na huyu mama ni mgonjwa sana, na ninaambiwa kuna mtu amekuja hapa leo akiwa na imani mama yake atapona. Leo lazima Mungu ataachilia uponyaji. Sasa tumeanza sasa kuwaingiza sasa kwa unabii polepole.
Sasa yule mama aliingia akasema pale kwa gate.
Mama ni mgonjwa. Sasa unaona mahali inailetwa. Ehe. Na hata ninaweza nikasema kuna watu wako hapa, kuna mtu wako hapa anatoka, natajiwa jina kama Machakos. Kuna watu wako hapa wako wanajua Machakos ama wana mtu ako Machakos, ama pengine una uhusiano na Machakos. Of course yule mama alipeana ujumbe, mama yake ako mahali panaitwa Machakos Katoloni kwa mfano.
Machakos.
Sasa nikiguza tu hiyo kitu moja, mtu yoyote ako na mtu ako Machakos, utaona wanainua mikono, na wakiwa wengi nione watanipotezea muda, utasikia nitasema, lakini hii ninaongelea, ninasikia natajiwa jina, sijui kitu kama Katoloni, kitu kama hiyo.
Anainua mikono.
Ehe, sasa yeye mwenyewe ndiye atasema ni mimi, na kama kuna wengine wa Katoloni wako hapo, utawaambia wakuje wote. Lakini sasa kwa ile unabii ama ile ujumbe uko nayo ambayo umepatiwa, ndio utaitumia kugawanisha hawa wengine na huyu, maana ni huyu wewe unawinda. So turudi kwenye swali yako, tulikuwa tunaweza tukajua aje uwezo wa mtu. Sasa yule kijana akiwa pale kwa mlango anaweza akachimba hizo information, akapeleleza na akapata akajua. Na sisi huku mahali tuko, kuna mwingine ako na simu na yeye anamsikiza tu. Wakati huo tulikuwa tunatumia ile Airtel na ile promotion ya Airtel ambayo ilikuwa free to Airtel call. Sasa huku akiwa amenipigia mimi nikiwa kwa ofisi, kama tutaki kupoteza masaa mingi, ni kuandika tu kila kitu yenye huyu mtu anasema. Sasa creativity yangu ndio vile itategemea vile nitaigeuza iwe sasa unabii. Na njia nyingine ambayo ingekuwa rahisi sana ni pengine huyo mtu tu amekuja umuulize, lakini mara mingi hatukuwa tunatumia hiyo, maana ukimuuliza direct hata kuona ukiwa nabii wake. Sasa lazima ujue vile wewe utapata ujumbe kwa njia ambayo yeye ajue umepata aje, ili iinue imani yake kukuamini zaidi.
Yake.
Kwa mfano anaweza ingia tu hivi kwa ofisi, anataka kuonana na wewe, umwambie mama, hata simama hapo, hata kabla haujaingia ninasikia ninatajiwa jina kama Katoloni. Mchungaji huko ni good. Hata kabla hujasema kitu kingine, nimeona mama ako kwa kitanda na ni mgonjwa. Nasikia natajiwa jina Mutuku. Mutuku ni nani? Mchungaji huyo ni baba yangu. Na hata yeye anasumbuliwa na mguu sana. Of course kuna vitu zingine ambazo watu wanasema ni unabii, sio unabii. Kuna vitu kwa mfano ukiambia mtu ni mtu mzee anasumbuliwa na miguu ama anasumbuliwa na mwili, hiyo ni psychological game, kwa sababu watu wazee wakifika kwa umri fulani wanaanza kutatizwa na mwili.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo sio unabii. Sasa inachanganywa vitu kama hizo, na dakika ya mwisho cha msingi ni kuaminisha huyu mama aamini. Na baada ya hapo sasa, wakati tutakaa na yeye, maana tumeshaelewa huyu mtu ako potential. Mara mingi manabii wa uongo hawapotazangi muda wao kwa mtu ambaye hana pesa. Hata kusalimiana huwa wanasalimiana na kurelate na watu wanajua ni nini nitavuna ama nitapata kutoka kwa huyu mtu. Sasa huyo mama kwa mfano akiwa ni mtu ambaye ako na pesa, ni mtu mfanyabiashara mkubwa, hizo vitu zote tutakuwa tumecollect information, tumejua. Sasa tukijua huyo mtu kama ni kwa kazi yake ama ni kwa boma yake nyumbani, ndio tutapanga mission ya kwenda huko. Kwa hivyo akija hapa, kitu cha kwanza kulingana na vile sisi tulifundishwa hiyo unabii wa uongo, tunajua mtu yoyote amekuja kanisani kutafuta msaada wako ana shida. Not unless alishikwa mkono na jirani akaletwa. Na hata kama aliletwa lazima tu ana shida kwa njia moja ama nyingine ilimleta.
Kuna sababu yenye ilimleta.
Tumesha establish ni ya kwamba tunajua amekuja sababu ana shida fulani ya kiroho. Kwa hivyo sasa ni kucapitalize kwa hizo shida ambazo anazo. So kitu ya kwanza baada ya sisi kupata information, tumejua huyu mtu ana uwezo fulani wa kipesa. Hapo sasa ndio tutapanga mission, either ya kwenda kwake kazini au ya kwenda kwake nyumbani. Na sasa hapa kwa kwenda nyumbani, ikiwa ni mtu tunajua ana uwezo mkubwa, is either kuna kitu ako naye anaweza akauza ikaleta pesa, ama kuna pesa ako nazo zenye yeye anaweza akiitishwa anaweza akatoa. Sasa ni kuanza kupanga ni nini hiyo ambaye inaweza ikasababisha akaitishwa pesa kiwango fulani akaitoa. Kwa mfano, tukijua huyo mtu by next month kuna pesa fulani atakuwa anapewa, ama kuna pesa, kuna shamba fulani atakuwa anauza, vitu kama hizo. Sasa tungeanza kumpangia hiyo mpango before hiyo wakati ifike.
Ifike.
Sasa tuko tu sure huyu mtu kwa mazungumzo yetu tumejua kuna pesa kiwango fulani anaweza pata ama anatarajia mahali. So tungemwambia ukuwa kwa maombi sana mama, kwa sababu tukiwa kwa maombi Roho wa Mungu ametueleza ya kwamba tutakuja kuleta maombi maalum, a special prayer kwako nyumbani. Maana kwako nyumbani ndio kuko na madhabahu yenye inapigana na maisha yako. Na wakati tumekuwa tukiomba kuna vitu tulikuwa tunafunuliwa, lakini chukua hata kama ni siku 3 kuwa kwa maombi kwanza. Kwa hivyo ni kuanza kumprepare psychological, pia aanze kuingia kwa maombi. Na sisemi mtu yote anaenda mahali anaambiwa maombi ni vibaya. Ninaonyesha vile manabii wa uongo wanafanya kazi.
Wanafanya.
Kwa hivyo tungeachana naye hata siku 3 hatuongei. Baada ya siku ya tatu atapigiwa na kijana wa mkono ule junior pastor, wale masenari, amwambie Wednesday ni siku ya ibada, hakikisha umekuja. Mchungaji amekuwa maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 21, na kuna ujumbe wako ambaye amepatiwa kabla hizi siku 21 hazijaisha. Mama akisikia hivyo na aliacha ameongeleshwa mambo mawili, ameambiwa mambo mawili matatu. Kwa hivyo akisikia nabii na ujumbe wake anataka kuja kusikia ni nini hiyo mtu wa Mungu huyo amekuwa akiomba akaonyeshwa kunihusu.
Anataka kuja kusikiza.
Kwa hivyo mama atakuja hiyo siku ya Wednesday ama Friday kulingana na siku ya ibada za one on one, na wakati atakuja sasa, hapo ndio tutasongeza mazungumzo mbele kidogo, na hapa ndio ataambiwa sasa, mama, wakati tumekuwa tukiomba maombi, sijui ni kwa nini inaonekana kwa boma yenu ni kama kuna mtu alizikwa huko. Sasa mama atakwambia, mimi hiyo shamba nilinunua, tumekaa hapo pengine zaidi ya miaka 30, hata tulijenga ni miaka 40, hatujawahi sikia kulizikwa mtu, hata wale kwenye kutuzia hakuna stori yote kama ya kuzika mtu. Tunamwambia kuna kitu inaonekana kama mtu amezikwa, kwa sababu sisi kwa mawazo tunajua kuna mchezo tumepanga. Sasa tumeanza kumprepare mawazo mapema. Wewe siku mtaona kitu inaenda kutolewa huko, mjue nabii alitabiri. Na mtu mmoja alisema the best way to prophesy the future is to plan it. Na hii ndio mipango ambayo manabii wa uongo wanatumia. Anaweza akapanga kitu atafanya hata mwaka unayokuja, na hiyo kitu wakati itakuja ifanyike, watu watasema huyo mtu ni nabii, kwa sababu kitu ambaye alitabiri imetimia. Na hiyo tukiwa na muda tutakuja kuiongea venye manabii international false prophet wanaweza wakapanga ajali India, mtu akiwa Nigeria, na hiyo ajali akaanza kuitabiria vile itafanyika, na ni yeye amepanga. Kwa hivyo tukiwa na muda pengine tunaweza kuja kuongelea hiyo, ndio tusisahau ujumbe wetu hapa.
Sasa kuna hii umesema, umemwambia sasa kuna mtu, unaona kuna mtu alizikwa kwao.
Alizikwa pale.
Sasa tuko hapo sasa.
Tuko hapo sasa. Asante kuturudisha pale. Sasa hapa cha msingi ni kumtayarisha mawazo, na kama kuna mzee ama pengine na watoto ama familia, tutaweka kwa maombi hiyo wiki mzima. Tuwaambie waende na wafunge na waombe, Mungu alete mwangaza zaidi kuhusiana na hiyo jambo ambayo inaonekana. Of course hawa hawajui hiyo kitu iko wapi. Kwa hivyo ni waende kuomba Mungu afunue hiyo kitu. Naye baada ya wiki moja ama hata wiki mbili, hata wiki moja na nusu, maana sisi tunapanga ile pesa inaweza patikana lini na itaingia wakati gani. Kwa hivyo hatuna muda, ikiwa tunaweza mpeleka mbio, hiyo inategemea na ile pesa itaingia wakati gani. Lakini ikiwa tunajua ni next month na ndio mwezi imeanza, tutapelekana tu polepole tukijengana imani.
Na sasa swali ni huyu mtu amezikwa ni wa ukweli ama ni propaganda?
Okay. Now we are coming there. Ndio hapa sasa mahali nilikuwa nimeeleza, ndio mahali sasa ile vichwa ya Lang'ata.
Mwanzo umesema vichwa za Lang'ata. Sasa Lang'ata mlikuwa mnapata aje connection ya kupewa hizo mifupa, hizo skull, ndio sasa ni muende nazo?
Tuende tukazitumie. Okay, kitu cha kwanza makaburini, hata sio hiyo tu mahali nimetaja. Makaburini popote, iwe ni popote pale. Mara mingi kuna waganga, kuna washirikina, kuna maabudu mapepo, wanakuanga na oda ya hizo vitu. Na pia sasa hapa tunaongeza manabii wa uongo. Sasa cha msingi ni kujua ni nani hao wenye wako huko. Mara mingi ni wale undertakers, wale watu ambaye wanafanya kazi kwa graveyard, wale wanafanya usafi ya kule, kushughulikia kule. Hao sasa ndio kuna vijana ambaye wanatengeneza urafiki na wao.
Sijui kama nimejibu hiyo swali yako.
Na sana umejibu, tuendelee.
Sasa wakati ule anakuja pale, si ni marafiki wanajuana. Kwa hivyo anakuja anampea oda mapema.
Sasa huyo ndiye anakupea.
Next week on Friday saa 4 ama saa 6 kamili nitakuja, nataka uniangalilie kichwa aina fulani, nataka uniangalilie kitu fulani aina fulani. Sasa yeye kwa pitepite zake, maana ni biashara yake na ni kazi yake, yeye kabla wiki 2 ziisha anajua venye atakuwa amejipanga, na yeye ukikuja ametayarisha ile mzigo ulikuwa unahitaji. Sasa hivyo ndio wale tungefanya hiyo kazi na wale vijana.
Na sasa after kupewa hii mzigo ulikuwa unapeleka wapi?
Sasa hii mzigo, kitu ya kwanza inafaa itoe pesa, usisahau. Na inatoa pesa kwa njia gani? Inafaa itishie mtu, ni ya kuuzia watu uoga. Na hapa ndio tutarudi pale nyuma tena, tutakuja sasa kuangalia ile point tulisema mahali wachungaji wanaingiza sasa ushirikina ama nguvu za giza kwa ile divination sasa. So wakati hiyo kichwa itakuja, wale vijana tushapanga kwa ground, tunajua ni ya kufanya kazi gani. Na kitu ya pili tutakuja kujua yule mama ama yule mzee kwa ile boma yake, security kwa hiyo boma ikoje? Kuna CCTV ama kuna pengine wale walinzi wako pale, ama pengine kuko na watu ambayo wanakaa kwa boma. Tuta confirm kutoka tu kwake. Wakati hizo mwezi mmoja kabla ishe, wakati anakuja tunaongea hizo vitu yote, tutajua, tutaelewa security ya boma yake inakaa namna gani. Na hata kuna mambo mengine tunaweza kosa kujua, pengine akitoka kanisa siku hiyo, tutatafuta sasa mercenary, sio mtu ambaye ako kanisani. Huyu ni kijana ambaye sasa tulikuwa tunamuitanga, huyu tunaweza muita ni kama sasa midfielder namba 6. Huyu sasa hutawahi muona kanisani, huyu ni supplier.
Hiyo ni supplier.
Wakati wote kuko na kazi inahitajika, hatutaki kutumia hawa watu wetu wenye wako hapa kanisani mapasta, maana washirika wanawajua. Sasa tutaita mtu kutoka pengine mahali mbali sana, na ni watu ambao tunafanya kazi na wao. Sasa hivi tutakuja tumwambie kuna gari mtu fulani nitamfungua atoke kanisani saa 8 kamili, wewe simama mahali fulani, gari ni number plate yake ni hii, gari inakaa hivi, ndani huyo mtu amevaa hivi na hivi na hivi, apewe details. Sasa wakati ataona hiyo gari ikitoka, yeye aidha ako kwa pikipiki, ni kama amebeba mtu mwingine, ama ajue vile atafuata huyo mtu na gari. Cha msingi ni huyo mama mahali ataenda, aende mpaka amfuate kwa boma yake, na hata amfuata kwa boma like amefika kwa gate, atasimama mahali mbali sana, ameona huyo mama ameingia wapi. Ehe. Sasa kwa kufanya hivyo, yeye mwenyewe sasa na kikundi yake wale mercenary ndio wanaweza kuja sasa usiku, wakuje sasa wafanye investigation zaidi. Unajua sasa hawa ni wakora, wanyang'anyi, wezi wale professional. Maana sasa ikifika ni mahali mtu anaweza akatoa milioni 1, sio mahali pa kubahatisha.
Si mchezo.
Hapa ni utumie pesa upate pesa zingine. So hao ndio watakuja na watafanya research kwa ground na wataleta information, na ile mbili tatu yetu yenye tumeuliza huko, tutajua nje na ndani kuna kaaje. Sasa hiyo siku tukienda ama inaenda kupandwa, wale vijana wanajua. Lakini enzi kama hizo tunaongelea zaidi ya miaka 7 zimeisha kule, unapata watu wengi hawakuwa wanaweka CCTV kwa boma zao, especially kule mashinani.
Ishapita.
Sasa unapata mara mingi tungefanya uchunguzi tuelewe hakuna CCTV na vitu kama hiyo, kuingia kule inakuwa rahisi. Na hivyo ndio vile manabii wa uongo wanafanya hata saa hizi. Hii miaka ya 2025 tuongee leo, that is the kind of operation they are operating in. Sijui kama swali hilo nimejibu ama bado.
Umejibu, lakini kuna mahali bado sijaelewa.
Ehe.
Hii story ya skull umechukua pale, vijana umewatuma wa kuchunguza boma iko aje, na umeshaambia mama kwa boma yake kuna mtu alizikwa.
Utaelewa tuko hapa. Ehe. Ehe. Yes.
Maybe hii skull ulichukua huko ndio ulikuwa unaenda kuchimbia huko ama
Aha. Sasa ile skull, kitu ya kwanza ilikuwa ni ifanye ule mtu akuwe na hofu kwanza. Na mtu hawezi akatoa pesa kama hajatishiwa. Ndio unaona manabii wa uongo wana capitalize kwa kutishia mtu kwanza. Lazima auzie mtu uoga. Kwa mfano, waambie mtu mama yako chini ya siku 21 mama yako atakufa, ama mtoto wako atakufa baada ya mwezi mmoja. Usipotoa pesa fulani, kitu fulani itafanyika, ndoa itaisha, biashara itaisha. Yaani lazima wakapitalize kwa kuuzia mtu uoga ili waweze kurespond. Na tukiwa na muda pia tutaiongea kiroho sasa. Sasa hapa ile kitu wakati itaenda na wale vijana, baada ya kufanya uchunguzi watafute mahali vizuri wanaweza wakapanda kwa hiyo garden ama ile compound, mahali wataenda wapande na wazike na vile watarudisha nyasi vizuri, hao ndio wanajua sasa. Nao tutaipea hata kama ni wiki moja ama wiki mbili, depend yule mama pesa anatarajia kupata lini. Sasa cha msingi tutakuja mapema ili hiyo kichwa ama pengine hiyo mifupa inaweza kuwa ni mikono ama inaweza ikakuwa tu ni mwili kutoka hapa kwa miguu Kurudi kule chini.
Kwenda chini.
Tegemea ni nini ambaye tunataka kutumia. Kwa hivyo sasa wakati itakuja imezikwa, sasa hawa wakiseti tutaipea kama wiki moja, wiki mbili, pia ishikane na mchanga vizuri. Nao sasa sisi wakati tutaambia huyo mama siku ya sisi kuleta maombi imeshafika.
Sasa nyinyi mtajua aje iko hapo?
Sasa si wale wenye kuweka ndio watu wetu wa kazi watakuja watatuambia.
Oh, mtaenda na wao kwa ground.
Lazima tuende na hao. Maana hata hawa hawajui ni nani. Ndio unaona wachungaji watakuja, wanakuja kama wachungaji 5, wachungaji wawili na vijana wengine wa mkono 5. Ukiona mtazamaji wetu watu wamekuja wengi na wamevalia manguo zingine fani fani. Maana sasa kwa mfano hiyo itakuja kuiongea kwa ile point nyingine uweze kuelewa. Kuna manguo ambayo ni za madhabahu kama hii ambayo nimevalia, pengine itakuja kuiongea baadaye. Lakini kuna manabii wa uongo pia wanakuwa na mavazi yao ya kufanya kazi yao. Na sababu hiyo ni nini? Ni ili waweze kuficha vitu fulani ambayo wataenda kuwekea mtu kwa boma, na hiyo tutaiongea baadaye. Lakini sasa hapa unaweza ona wamekuja wamevaa manguo fulani, wanakaa ni watu wa kidini sana, wanakaa ni watu wa kiungu sana. So wakija hivyo hivyo ndio watakuja wamejipanga na zile vitu, either wanataka kuweka ama wanakuja sasa kutoa vitu. Kwa mfano wanaweza kuja siku hiyo, tumeenda sasa kutoa, vijana wamekuja, tuseme tunatembea kama genge ya watu 7.
Sasa mumeenda kutoa hiyo sasa.
Inategemea na wingi wa watu wenye wako kwa boma. Wakiwa watu wengi, tunahitaji watu wengi zaidi ili tuweze kucontrol hawa. So tukiingia kwa boma, tutaamurisha kila mtu ako kwa hiyo boma, nje na ndani, iwe ni mfanyikazi, iwe ni mtoto, iwe ni nani, wote wakuje hapa na wapige magoti hapa na wafunge macho, waweke mikono juu. Na sababu ya hiyo ni kuhakikisha hawa watu wanaangalia mahali we huko kama mchungaji wao. Wakiwa wamefunga macho na wameweka mikono juu ya vichwa yao, na hawa wengine wamepiga magoti wameweka mikono juu ya vichwa yao wengine, hakuna mtu anaweza geuza kichwa hivi kuweza kuangalia ni nini inaendelea kwa nyumba.
Sasa hapo ni mnaweka ama ni mnatoa?
Hapa sasa tujatoa bado, ndio tumeingia preparation
Sasa ni preparation ya maombi kwanza.
Ya kutoa sasa.
ya kutoa. Sasa ni kushika kichwa na nguvu, mwenye utashika kichwa ili huyo mama ama huyo mzee ama huyo kijana asiweze kugeuza kichwa yake. Sasa hapa vijana wawili ambaye sasa tunajua kama ni wale, kama ni kitu imewekwa kwa mfano tayari. Sasa hapa hatuna mambo mengi sana, ni kuenda kuconfirm ile kitu mahali iliwekwa, kila kitu iko sawa.
Sasa wakati mnaomba sasa.
Atarudi. Tunaomba hao wengine wanaendelea na maombi, na wataomba maombi, utasikia ni kama maombi ya kweli, lakini lazima waombe na sauti ya juu zaidi, ili nini watu wakitembea wasiweze kusikia, hawa wenye hiyo nyumba wasisikie watu wanatembea hapo. So wale vijana waende, kama ni kule waende wa confirm, waone kitu iko sawa kwa ground, tosha. Atarudi tu akiwa ako nyuma ya hawa watu, atakusignal tu na mkono hivi, wewe utajua oh, kule mahali kitu iliwekwa ground iko sawa. Sasa wewe ndio utawaambia sasa ni masaa imefika ya kwenda kutoa ile kitu. Na sasa hapo ndio utachukua kama ni kijana wa mkono utamwambia enda lete ile maji ya baraka ama enda lete ile mafuta ya baraka, kwa sababu pia ni njia moja ya kuuza hiyo mafuta na kuuza hiyo maji ili hawa watu. Na ujue sasa hapa saa zingine inaweza ikakuwa hata kuna watu wanarekodi, ndio ili iwekwe kwa program ya TV, ili muujiza isipotee hivyo, itumike kufanya watu wengine waamini zaidi. So wakati tutaenda, watu wa kamera wako hapo, hao wanaona wewe hata mahali unaenda kuchimbwa, wewe ukiangalia hiyo mchanga unaona hakuna kitu imefanyiwa, haijachimbuliwa, ground imenyamaza, kama ni nyasi imepandwa na imemea. Sasa ukiambiwa kuna kitu iko hapo, kumbe ni kitu ilizikwa hata mwezi mmoja, hata miezi 3, hata wiki mzima, inategemea mahesabu yenu ilikuwa gani. So wakati mnaenda sasa kuanza kuchimbua polepole, ndio sasa. Lakini kabla mjafika kwa kuchimbua, ule kijana mwenye sasa mwenye kuweka, maana yuko hapo, ndiye atatembea na yeye, ndiye mtaenda naye akiwa signal, na ataenda akiwa signal tu polepole. Mahali ataenda pengine anaweza akatumia mguu yake ya kulia, tukitembea tembea kwa boma hapo tukiomba, mahali ataenda akanyagishe mguu yake ya kulia, pengine ya signal afanye tu mguu hivi atingishe mguu, ama mahali ataenda na asimame yeye. Sasa sisi tushajua hiyo ndio signal yetu. Mahali jamaa amesimama na sekunde kama 5 ndiye akatoka akaanza kuomba akitembea, hapo ndio mzigo imepandwa. Sasa nawe wewe kama nabii, mimi sasa kama nabii wa uongo wakati huo sitaenda straight ati niseme iko pale. Nitawaambia chukueni maji, anzeni kutakasa kutoka kwa ile kona mpaka kwa ile kona, kuanza kuwasumbua tu mawazo. Ehe, na niwaambie kama watu wako hapo pengine washikane mikono, zungukeni huko, tushikane mikono tuombee hapa. Inaonyesha hiyo kitu haiko mbali na hapa. Sasa cha msingi ni kutayarisha mawazo yao waelewe mahali sasa tunaenda kuchukua hatua nyingine. Hiyo kitu haiko kwa boma mzima, iko kutoka kwa ile kona mpaka hapa. Sasa hivyo polepole nitaenda niambie kijana mmoja, pengine kama mna mzee kwa hiyo boma ama vijana wa hiyo boma au wafanyikazi, kama kuna majembe, wewe chukua jembe, wewe chukua jembe, hivyo hivyo.
Na waanze kulima. Wewe anza kulima pale, wewe anza kulima pale, mwingine hapa. Kila mtu aanze kulima. Sasa kitu ni kuanza kucheza na saikolojia yao sasa, to keep them busy, ili waone pia hao wameparticipate. Pengine mama huyo boma, mama mzee, unaweza mwelekeza mama, wewe chimba hapa sasa, mahali hiyo kitu iko. Akianza kuchimba, mwingine anachimba pale na mwingine pale, wa keep busy. Akianza kuchimba, akianza kuchimba, utasikia tu nimemwambia hapo mahali mama wewe unachimba ndio ni kama kuna kitu hapo. Sijui kama ina flow, unaielewa?
Sasa trap imeshika.
Maana sasa hao wanajua ninaona. Kitu ya kwanza, si nilimwambia kuna kitu iko hapo. Kwa hivyo lazima najua mahali iko. Lakini sasa ni kuwasumbua kidogo, kuwapea shughuli. So nikimwambia hebu enda lete ile maji ya maombi, enda chukua hiyo maji ya maombi kuja mwaga hapa. Sasa kitu ya msingi pia usisahau, ile kichwa wakati ilienda kuzikwa haikuzikwa tu ikiwa plain.
Ilizikwa na nini?
Kuna chemical ilizikwa nayo. Na hii chemical, kulikuwa na chemical mbili tulikuwa tunatumia. Moja inaitwa potassium permanganate na ingine inaitwa potassium permanganate na hii jina nitakumbuka nitaeleza. Wacha nikupe mfano hii potassium permanganate. Aha, sasa potassium permanganate wale walifanya chemistry najua wanakumbuka form 3. Hii chemical ile ingine inaitwa sodium metal. Potassium permanganate na sodium metal. Kwa hivyo acha nitumie mfano ya sodium metal. So sodium metal wakati unaichukua inaguzana na maji ama unaishikanisha na maji inawaka moto.
Hii inawaka hii.
Sasa cha msingi ni kuhakikisha tunachukua hiyo potassium permanganate kubwa zaidi yenye ile skull itachukuliwa kama ni kwa mapua ama huku ndani ya kichwa, ichukuliwe, isetiwe, ingizwe ndani. Sasa cha msingi ni ya kwamba iende izikwe nayo na ifungwe na vitu kama vya uganga ama vya ushirikina, na majina ya familia mzima imeandikwa hapo mpaka ile siku atakufa, na vile kifo yao mmoja mmoja atakufa kwa ajali, mmoja atakufa pengine kujinyonga, mwingine atakufa sijui na ukimwi, yaani vile mganga huwa wanafanya. Sasa tunaanza kuwapangia vifo yao ili hiyo kitu ikitolewa waone ile mpango wamepangiwa ya kifo, ili waweze kurespond tukuambia mtoe sadaka ya kuvunja madhabahu fulani ya kifo, na msipofanya mtakufa. Tayari washashawishika. Sasa wakati hizo vitu ziko hapo, tutaambia yule kijana mmoja, chukua hii maji ya maombi mwaga pale, na wakati atamwaga maji, kwa hivyo tunataka ama tunatarajia
Sasa maji mmekuja nayo yenu sasa.
maji yetu, ama hata tunaweza waambia ile ya baraka, maana tunataka bado kuiadvertise ili watu waelewe hii maji inakuanga na upako.
Ama ni ile ya baraka ile
Ni njia moja ya kuiuza. Na siku hiyo program ikienda kwa TV, watu wakija kanisani watanunua maji nyingi sana. Kama ni mafuta imetumika, watu watanunua mafuta nyingi sana, maana wameona muujiza ambaye inatenda. So turudi hapa nyuma kidogo. So yule kijana atamwambia lete ile maji ya baraka, na wakati atakuja na hiyo maji itamwagwa pengine beseni ya kwanza, ama pengine tuna kachupa tumwage, tulete huyo mama alete maji yake, tuchukue maji ya baraka tumwage tu kidogo ndani kwa hiyo maji yao ambayo hao wameleta kwa beseni yao. Kwa hivyo tutachukua hiyo maji tuimwage hapo mahali huyo nabii, ama kama ni mimi wakati huo, mimi kama nabii wa uongo wakati huo nimesema hiyo uchawi iko hapo. Na wakati sasa itamwagwa, tumwage beseni ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ya nne, ndio ile ile mchanga iende ikiwa nyepesi, na ndio ile chemical sodium potassium permanganate ianze kupatana na maji polepole, ianze kureact.
ianze kureact.
Kwa hivyo itaanza kutoa moshi polepole, na tayari usisahau imeshachimbwa chimbwa kidogo, kwa hivyo ile udongo imelegea pamoja na maji, imekuwa nyepesi zaidi. Kwa hivyo ikianza kutoa moshi, watu wataona hiyo moshi. Wachungaji wale tulikuja nao familia, hakuna mtu anaweza akasimama hapo, maana hii maji ni yenu, hakuna vile mtasema hii maji ndio inatoa moshi. Kwa hivyo ni ile kitu nabii alisema iko hapo ndio imeanza kutoa moshi. Hakuna mtu atasimama hapo. Ukipea sekunde 10, 15 kabla haijaisha, ishike maji vizuri, itatoa mlipuko kubwa sana na moshi nyingi sana. Watu wa hiyo boma mtakuwa mnawashika wengine wakiwa kwa geti. Ile wewe ni mwanaume una ujasiri gani? Kama ni fence utaruka, bibi utamwacha hapo, bibi mwingine anaweza anguka. Yeye akifendi wakati hatutaki kujua ni shauri yenu, sisi tumekuja biashara. Sasa ni mguu niponye. Hata wale wachungaji ambao tuko nao si wanajua vile tumepanga.
Si wanajua mmepanga.
Pia hao ndio. Sasa wewe lazima ubakie ndio uonyeshe hao watu mimi ndio nabii sasa.
Nabii sasa. Pangana nayo.
Mimi ndio nitapambana na hii kitu. Mimi siogopi hii kitu. Sasa hapo ni maombi, maombi ya ukora ya uongo, maombi ambayo tu iko na malengo. Alafu dakika kidogo unaanza sasa kuwaita, msitoroke, kujeni mama, kujeni, kujeni.
Na hiyo inahakikisha wakienda waendi mbali sana, ndio wasiseme ni wewe uliweka. Yaani inahakikisha hata wakikimbia wanalikwa, wanakaa tu hata kama wako mbali within that area washuhudie. Maana wasiposhuhudia hiyo kitu itapoteza impact ile unataka ilete kwa hawa watu. Na sasa kwa kufanya hivyo itaendelea kuchimbuliwa. Sasa umewatia moyo, uwaambie tuko hapa. Na unaona manabii wa uongo wanafanyanga watu waamini hao, sio kuamini Mungu. Hapa hutasikia akipigia Mungu kampeni ati Mungu ako hapa. Mimi ndio niko hapa. Na hata ukiwasikia kwa ushuhuda wao utasikia wanasemanga wakati mchungaji aliniombea kitu fulani ilitendeka, sio wakati Mungu alinitendea jambo fulani. Maana hiyo muujiza itakuwa na nguvu wakati watu wataamini ni yeye ametenda, ili watu wakija wasikuja kwa Mungu, wakuje kumtafuta yeye. Sasa hapo akishika imani ya hao watu namna hiyo, kitu kingine anafuata ni gani? Ile kitu sasa ianze kutolewa. Wakati watu wataona kama ni kichwa skali imewekwa hapo ama ni mifupa aina nyingine. Sasa watu hapo ni mguu niponye, naye sasa nabii unahakikisha hao watu wakimbii, ni unalazimisha kwanza mzee, kama kuna mzee kwa hiyo boma, maana wazee unajua wanakuwa na shida ya kuamini vitu sana. Huyo ndio unakalia sana. Mzee wewe ndio unatoa hiyo kitu na wewe ndio unaweka hapa. Na sasa hapo wakati wameweka na wanaona kweli hii ni kichwa ya mtu, unaanza kuambia sasa, hapa vile ninaona hapa kutakufa mtu, na hapa vile ninaona tusipookoa muda kuna mtu anaweza akapumzika, ataondoka wakati wowote. Haya, sasa kitu ya pili itafuata, uanze kuambia sasa, hebu fungua hiyo kichwa, ni kama kuna kitu inaweza kuwa iko hapo ndani. Sasa hakuna kitu nawapeanga uko sure, ni kuwapatia hao waende wakijitafutia wenyewe. Ni kama ninaonyeshwa kuna kitu kingine iko hapo. So wakati wataenda kweli watapata kuna kitu imefungwa na viraka na vitambaa, inakaa kichawi kichawi, vitu tu kichawi kiganga kiganga. Sasa wakianza kufungua polepole ndio watapata picha zao hapo. Picha ukiniuliza ilipatikana aje, nitakueleza kama baadhi ya njia nyingine ya kupata picha za watu. Ehe,
Na wakipata, kama tusiende huko mbali, sasa wamepata hizi picha.
wamepata hizi vitu sasa, watapata picha zao, majina za familia yote mpaka za ukoo, kila kitu details ziko hapo. Na sasa hapo tutaanza kuwasomea sasa, kama ni mimi ndio naongoza ama ni yule ndugu yangu mapacha ama nabii yote uongo, kama ni mimi wakati huo nitaanza sasa kuwasomea, nianze kutaja majina, hata nawaita nawaonyesha, kuna mtu ameandikwa jina fulani na fulani, huyu ni nani? Mama unasikia nakwambia huyu ni mama yangu. Mimi nilijuaje mama yako? Mimi sijui. Nani amenifunulia? Huyo ni Roho wa Mungu. Maana sasa lazima uwapreshe mahali wataamini ni Roho wa Mungu amekufunulia hizo vitu. So wataenda wakiona majina ya watoto, majina ya siku ya kuzaliwa
Na hizi majina mlikuwa mnazipata wapi?
Na picha.
na mapicha. Sasa kwanza hapa kwa picha, hata ni vizuri mmeuliza hiyo swali. Hapa kwa picha tulikuwa tunahakikisha hizo picha zinapelekwa kwa hawa majamaa wamesomea hii mambo ya editing vizuri. Hiyo kitu cyber, yes, kwa cyber ataedit hiyo kitu vizuri mpaka aweke huyo mtu akiwa kwa jeneza, kiwango ya kwamba mtu akijiangalia anajiona akiwa tayari kwa jeneza.
Cyber sasa.
Sijui kama umeona hiyo flow.
Naiona, naielewa.
Na sasa tuseme for example mimi nimekuja kwa kanisa na picha ya mama yangu sasa mtapata aje?
Picha ya mama yako kupata ni rahisi. Kama kuna picha yote mmewahi piga ya watu wa familia mkaweka kwa mitandao, huko lazima itatolewa huko. Lakini vile itaeditiwa ndio vile sasa wewe hautaona kama ni ile picha. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, hiyo siku tumeingia kwa hiyo boma. Sasa inategemea, maana hiyo unabii wa uongo ni kitu inapangwa mapema. Wakati wanaingia kwa maombi, kijana mmoja ataingia kwa mabedroom huko na atatafuta mapicha za watu huko mahali atafanikiwa, kama manyumba za ushago, kuna wale watu unajua wanakuwa na zile mila ya kuweka albums na vitu kama hizo. Sasa inategemea mmepanga nini hiyo siku. Kwa hivyo hawa vijana wakiingia huko ni kwenda kuhakikisha wanaenda kutafuta kitu yoyote ambayo inaweza ikasaidia wakati ile nyingine. Na sasa picha ikichukuliwa siku hiyo, ni simu itapiga picha na picha zitarudishwa. Sasa yeye atarudi na picha kwa simu. Hizo ni baadhi, na hiyo pia inaweza ikakuwa njia nyingine tunaweza tukaiongea kwa undani upande mwingine tena. Yeah.
Noma sana. Uko na swali?
Mimi nauliza aje sasa hizi vitu mmeenda mmepata, mmechukua. Huyu mtu na akikuja mkuje mupate, mlikuwa mnatarajia uze kitu na hajauza, hajapata ile pesa, mtafanya aje?
Kitu cha maana kabla tujaanza, nilisema lazima tujue uwezo wake wa pesa. Kwa hivyo uwezo wake wa pesa inaweza ikawa kuna pesa anatarajia au kuna pesa tayari ako nazo kwa account
Tuseme yenye anatarajia na hajapata.
yenyewe na hajapata. Hapa sasa lazima kitu iuzwe. Ile ni gari.
Lazima kuja hapo na pesa.
Hey, my friend, Unasikia hao manabii wa uongo wanaitwangwa beba beba, ni ukweli. Mbuzi kwa hiyo boma, ng'ombe, kila kitu lazima iende.
Mnachukua
Lazima auze mtoke hapo.
Ni lazima, maana sasa tumekuja kazi, utatoka hadi mikono mitupu.
Sadaka. Ile sadaka sasa.
Okay, na kuna muujiza ingine bado niliona mtu anatolewa sindano kwa miguu, anaoshwa miguu. Hiyo nayo mlikuwa mnaifanya je?
Aha, sindano inawekwa kwa miguu. Ehe. Oh, aha. Sasa vitu kama hizo, kwanza wakati Kanyari, wale wanakumbuka Kanyari, Kanyari alikuwa anatumia hizo trick sana. Sasa wakati ilikuwa exposed na Muhammad Ali, wale wanakumbuka hizo miaka za zamani, zaidi ya miaka 10, 11 zimeisha, 12 if I'm not wrong. Wakati alikuwa exposed, sasa trick kama hizo zilikuwa exposed, hatukuwa tunazitumia, maana tayari watu wameshajanjaruka wanazijua.
Oh, bado nyinyi mlikuwa mnazitumia hizo, lakini wakati zilijulikana mkaacha kutumia.
Ehe. Sasa vitu kama hizo unapata tungekuwa hatukuwa tunazitumia, lakini kuna vile tungeifanya. Hebu niguzie tu kwa kujibu hiyo swali yako. Maana unajua wakati Kanyari alipigwa wakati huo ilikuja ikazuia manabii wengi wa uongo sana, na ninaomba sana hata wakati hizi program zitasonga iende imalize hiyo unabii ya uongo ambayo wanafanya ili iweze kufungua macho ya watu. So kwa hiyo trick ambayo ulikuwa unasema, hii trick ilikuwa inafanywa hivi, kuna ile chemical inaitwa potassium permanganate. Potassium permanganate ukiichukua uiweke kwa maji, huwa inabadilika inakuwa nyekundu kama damu. Na sasa ndio trick unasema kila ni trick za zamani sana, it is an old school. Sasa unapata kuna vile mtu alikuwa unajipaka mafuta, alafu hiyo mafuta kama ni ya Remis ama mafuta kama hiyo, wakati unajipaka mafuta ukiwa na sindano, ukiiweka kwa mkono wako hata ushike hivi, hiyo sindano haiwezi ikaanguka na haiwezi ikaonekana. Sijui kama umeelewa.
Naelewa.
Ehe. Sasa kama ni mtu, na hizo ni vitu Kanyari alikuwa anafanya sana, lakini wakati wetu back then huko bado wakati haikuwa kwa fashion sana, bado ilikuwa inatumika. Sasa unapata mtu kama ni mtu ana shida ya miguu, anaambiwa mama, hii miguu yako tutaomba, tutakufanyia ibada fulani. Kwa hivyo hiyo ibada pengine atakuja beseni iwekwe hapo na mama aingize miguu ama mtu yoyote yule ambaye anafanyiwa ibada, alafu sasa ule mchungaji akiwa amejipaka ile sodium potassium permanganate kwa mkono na ameweka masindano yake kwa mkono.
Kwa mkono.
Kwa hivyo akija wewe huwezi ona, maana tayari miguu yako imeshaingizwa kwa maji na maji ni colorless. Kwa hivyo akija hakuna kitu yote unaona ameshika. Kwa hivyo anakuja kama amekushika mguu, anaanza kuombea miguu uponyaji. Alafu sasa anaanza kusugua hiyo miguu yako, lakini vile anasugua hiyo miguu ni kuhakikisha hii potassium permanganate inachanganyikana na maji.
Imechanganyikana na maji.
Sasa inaenda ikibadilika ikiwa nyekundu kama damu, na sasa hapo ndio sindano ataangushia sindano kwa hiyo maji. Maana sasa kama maji imefika pengine hapa kwa mguu ya mtu ama hata hapa, mtu mwenye anafanyiwa ibada anaona, lakini mikono ya huyu mtu ikiwa ndani ya maji hauwezi ukaiona wakati hiyo maji imegeuka imekuwa nyekundu. Sasa hapo ndio sindano ataangusha, na wakati anaendelea kuosha huyo mtu utasikia anatoa mpaka sindano, na prophet ndiye ataanza kuchochana hapa, lete kamera hapa muone muujiza, sindano zinatoka kwa miguu. Huyu mtu alikuwa amerogwa sana, na cha msingi ni kuhakikisha huyu mama ameamini hizi vitu zinatoka ndani yake, ili end of the day aitishwe pesa ambaye wametarget kutoka kwake.
Sasa zile skull na hizo mifupa zingine after kutoa kwa ule mama tajiri ama mahali mumeenda kutoa, mlikuwa mnazipeleka tena wapi?
Sasa hiyo sasa ni kuhakikisha italete sasa pesa. Maana kitu ya maana ni kuhakikisha hawa watu wameelezwa hizi vitu tunafaa tuzirudishe Tanzania Moshi kesho asubuhi mapema, pengine let's say for instance, leo ni Thursday, tumekuja kwake Thursday. Kwa hivyo kesho asubuhi ni Friday. Kwa hivyo kesho asubuhi mapema tunafaa tufunge safari twende mpaka Tanzania Moshi ama Pemba, maana huko kunaaminika sana kwa mambo ya mazingaombwe, uchawi, uganga, ushirikina. Kwa hivyo tunafaa tuchukue ndege asubuhi, hizi madhabahu tuzirudishe kwa hao waganga kule, maana kwa zile vitu tulikuwa tumeandika, tutaandika mpaka tuseme ni mganga kutoka Tanzania Pemba ama Moshi, na tuandike tu jina fani fani hapo, pengine majina tu za waganga zile unaonanga wameweka kwa maposti za stima, majina fani fani kama hizo, tuandike jina ya huyo mganga hapa na tuseme huyu tunajua madhabahu yake mahali iko.
Kwa maposta.
Sasa cha msingi ni kuhakikisha asubuhi mapema, kwanza kabla tutoke hapo, Ni watafute pesa zote zile ziko. Kwa hivyo kama ni mtu tulijua ana uwezo mkubwa wa kutoa pesa hiyo wakati na ndio tumemtarget, tutamwambia hapa kabla tutoke asubuhi tunahitaji 500,000. Kwa hivyo tunajua uwezo wake ni gani. Kwa hivyo akisema oh, hakuna sijui pengine wanaweza wakapata 300, tunawaambia hapana, hiyo 300 hakikisha by asubuhi mumepata.
Umepata.
Ikifika saa 5 hakikisheni by saa 5 hiyo 500 imepatikana, na hiyo ni ya kuenda kuvunja hiyo madhabahu. Na kabla za siku 3 ziishe, mjitayarishe, mtafute sadaka nyingine ya shilingi 500,000 ya kuenda kusimamisha madhabahu yenu huko sasa, madhabahu ambayo itawaongelea na tutawasomea mpaka maandiko, lakini tofauti ni maandiko vile tutaitwist ili kuwe relevant na ile kitu ambayo tumepanga. Na mara mingi utasikia tunawasomea Judges chapter 6 verse 23 mpaka 27, mahali Mungu aliambia, malaika wa Mungu alitokea Gideoni, akaambia Gideoni, enda kwa nyumba ya baba yako utoe ng'ombe mmoja wa kiume, uvunje madhabahu ya baba zako, na utoe ng'ombe ingine ya pili uisimamishe iwe madhabahu ambayo itaongea juu ya nyumba ya baba yako. Kwa hivyo ukiniuliza mstari imetoka wapi kwa Biblia, lakini sasa vile tumeitwist, na hivyo ndio manabii wa uongo wanafanya, to twist scripture to their own gain. So huyo mama, maana tulikuwa tumejua ana uwezo wa kutoa pesa fulani na vitu kama hiyo, na hiyo ni ile tunataka, na pengine tutaenda na wachungaji wawili watatu na vitu kama hiyo. Lazima tu tuhakikishe hapo pesa zote ziko kwa M-Pesa. Zile mtu anaweza akafanya transaction hii haraka haraka 20, 20, 30, 40, vitu kama hiyo ndogo ndogo, yote lazima tuende naye tukisonganga, maana lazima tuanze safari. Tukitoka hapa aturudi nyumbani. So that is how we could steal from these innocent people.
Using false prophecy.
Yes, and using the name of God.
Okay, sasa tuko hapo kwa saa hii. Saa hii unaona generation yenye iko na unaona venye kanisa zimekuwa mingi, kila mahali, kila kona ni kanisa, unaona. Sasa unaweza ambia wananchi aje ama unaweza ambia Wakristo nini?
Kitu cha kwanza, maandiko inasema katika kitabu ya Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15. Mungu anasema, ni Mungu ndiye anaambia wana wa Israeli, nitawapatia mtumishi wangu ambaye ataenda mbele zenyu, atawalisha kwa mambo mawili, kwa hekima na maarifa. Yaani mtumishi wa Mungu wa kweli atakuja, ukimsikiza atalisha huyo mtu ambaye anamsikiza hekima na maarifa. Lakini manabii wa uongo ambayo wako kwa hii kizazi yetu wakati wa leo wamecapitalize kwa kuuza miujiza. Hawana nia ya kuhubiria watu waende mbinguni ama watu waishi kwa maisha ya utakatifu na haki. Kazi yao ni kuhubiri muujiza iattract watu ili wapate wateja ama wapate makastoma ama washirika ili waweze kunufaika ama kubenefit kutoka kwao. Kwa hivyo kitu cha kwanza, mtu usiende mahali popote pa ibada unasikia kunaombwa kabla wewe mwenyewe haujaomba Mungu akupe mwongozo ya mahali utaenda kuabudu Mungu. Afadhali ukae ukiomba Mungu akupe direction. Kama hajaongea, kaa kwa nyumba. Hakuna mahali maandiko yanasema watu kaa kwa nyumba ni makosa, lakini vizuri kuwa na fellowship. Lakini kabla haujapewa mwongozo mahali pa kuenda kuomba ama pa kushiriki, usichukue hatua yote. Maana saizi wanawake wengi, niguzie tu kwa dakika moja ama sekunde moja, utapata kuna manabii wengi wa uongo saizi, na hii kizazi ya saizi sasa manabii wa uongo wako kwa ushirikina. Sasa wametoka kwa ile level ya kukua tu manabii wa uongo, wameingia kwa ushirikina. Mahali lazima alale na wanawake kwa kanisa yake ili apate nguvu ya kuendelea kustawi ama kunawiri, kupata mali na utajiri na kuinuka kukuwa mchungaji wa jina kubwa sana kwa community. Na the more atalala na wanawake wengi, ndio the more anaenda akifanikiwa. Na hii ndio mambo ya kiroho sana. Na utakuja kupata wachungaji hao ambao ninazungumzia kwa makanisa ama madhehebu zao wa mahali pa ibada, utasikia kuko na hizo scandals za kulala na wanawake wengi. Hata mimi nilikuwa mmoja wao. Unajua naongeanga napeana mfano na mimi. Hizi ni vitu nimezifanya personally. So I'm talking from experience. Na katika ulimwengu wa kiroho, huyo mchungaji wakati anajihusisha kimapenzi na wale wanawake, ni nyota zao huwa anatumia kufaulu au
Tuendelee.
kuimarisha nyota yake ili aendelee kubobea katika unabii wake wa uongo. Na utakuja kusikia baadhi ya hao manabii wa uongo, mtu ana pengine ameona mwanamke fulani mrembo kanisani na anaona huyu ndio mtu atatumia kulala na yeye ili aendelee kufaidika na nyota ya huyo mtu.
Kwa hivyo anaweza akamfix, na hii ndio baadhi ya tricks ambazo zinaendelea in this generation of today. Watakuja na jina ya Mungu. Kwa mfano atamwambia pengine chukua hii mafuta, enda wewe jipake mafuta ya maombi, anointing oil, enda ujipake mara tatu usiku kwa mgongo na kwa tumbo. Alafu siku atakuja siku ya pili, atarudi ambie nabii, vile uliniambia nijipake ile mafuta nilifanya. Kwa hivyo huyu nabii anaanza kuangalia level ya obedience ya huyu mwanamke. Kwa hivyo ni mtu nikimtuma kufanya jambo fulani anaweza akafanya. Siku nyingine utamsikia huyo nabii anamwambia chukua hiyo mafuta bila aibu, chukua hiyo mafuta, nguo zako zote mpaka nguo za ndani, enda paka hiyo mafuta. Kwa hivyo anaanza kumfanya akuwe loose kama ni mtu.
Story tisu nĩnamũtavisye nũnye ndonya kuma nasyo vaingwa kangĩ katonya ũsamya ta kau vaa Ũkamba witũ. Wasoma kyaũ nthĩnĩ wa story ĩsu? Wakwata kĩ nthĩnĩ wa story ĩsu? We kĩndũ kyu kyakwĩkĩkia kana nunye kyaatwĩkĩkia na kũũ kwitũ kũya tumĩte mĩnaa ya ũkakwĩka yĩkapena na mbũi sana, mbũi mbesa. Isu nĩsyo syĩndũ ila metasya. Nye nĩkyambĩkĩkie, we nĩkyakwĩkĩkie kana we nĩwonie kĩndũ kyokosu kana kĩndũ kyu kyaakũnwa sokonĩ vandũ mũsyaĩĩsye mũkaema kũelewa nĩ nyaũ kĩla kĩendeeie na mũkaamini kĩndũ kyu nĩkyo kweli kumbe no kũkũnwa kĩvelenge mũnakũniwe. Anyway, pato wa Mitu Show na ĩndĩ iloli ya Umbea maũvoo asu timo nĩkũetea. For now, thank you for watching. Let's meet on next video. Bye bye.